Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein na wakati huu tunakujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu, lakini ni kauli iliyotolewa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump ambaye amemtaka Zelensky aweze kufanya mashambulizi katika miji mikuu ya Urusi, mji wa Moscow pamoja na ule wa St Petersburg. Wakati akiandaa mpango wa silaha za kisasa ambazo zitapelekwa huko nchini Ukraine, silaha ambazo zitanunuliwa na mataifa ya Magharibi, Donald Trump alimuuliza Zelensky iwapo anaweza kushambulia katika mji wa Moscow pamoja na ule wa St Petersburg. Hii imeelezwa kupitia gazeti la Uingereza la Financial Times, linathibitisha kuwa rais wa Marekani Donald Trump hivi majuzi alimuuliza Volodymyr Zelensky iwapo Ukraine inaweza kushambulia Moscow na St Petersburg. Kwa maana hiyo ni kwamba mpango wa rais wa Marekani Bwana Donald Trump ni kuona Urusi ikishambuliwa katika miji yake mikuu, mji wa Moscow pamoja na ule wa St Petersburg. Wa kwanza kuripoti juu ya mazungumzo kama hayo alikuwa mwandishi wa habari wa gazeti la Washington Post David Ignatius, akinukuu mpatanishi wake katika ikulu ya White House ambaye alikuwa akifahamu yaliyomo kwenye simu ya hivi karibuni kati ya Trump na Zelensky. Vyanzo viwili vya Financial Times pia vimeripoti kwamba Trump alimuuliza Zelensky kama angeweza kulenga shabaha za kijeshi ndani ya Urusi ikiwa atapata silaha zenye uwezo huo. Volodymyr Zelensky, unaweza kushambulia Moscow, unaweza kupiga St Petersburg pia, Trump aliuliza, kulingana na vyanzo vya Financial Times. Kwa mujibu wa taarifa zao, Zelensky alijibu kabisa, tunaweza ikiwa unatupa silaha. Vyanzo vya mwandishi wa Washington Post pia viliripoti kuwa utawala wa Trump unazingatia uwezekano wa kuipatia Ukraine makombora ya masafa ya kati ya Tomahawk ya nchini Marekani. Nakala ya gazeti la Financial Times kuhusu suala hilo inasema wa Ukraine walikuwa wameomba Tomahawk, makombora ya kuongozwa kwa usahihi yenye masafa ya takribani kilomita 1600, lakini utawala wa Trump kama utawala wa Biden ulikuwa na wasiwasi juu ya ukosefu wa kujizuia kwa Ukraine, kulingana na mtu anayefahamu orodha ya silaha za Marekani zinazotolewa kwa Ukraine ambazo zilionyeshwa kwa Zelensky. Watu wanaofahamu mazungumzo hayo kati ya Trump na Zelensky walisema pia kupitia Financial Times kwamba Trump anakusudia kuwapa Warusi kuhisi machungu kutokana na vita vyao na kutokana na kile ambacho rais wa Marekani Bwana Donald Trump alikieleza kwamba rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ni mtu asiyeelewa namna gani Marekani inataka, na hivyo mpango wake sasa ni kuhakikisha miji yake mikubwa ya Moscow pamoja na St Petersburg inashambuliwa kwa makombora ya Tomahawk kutoka nchini Marekani. Hata hivyo, watu wanaofahamu mazungumzo hayo kati ya Trump na Zelensky waliliambia shirika la habari la Financial Times kwamba Trump alikusudia kuwafanya Warusi kuhisi machungu na hivyo kuwalazimisha kuingia katika mjadala wa kumaliza vita. Kwa mujibu wa afisa mmoja wa nchi za Magharibi ambaye hakutajwa jina, aliyetajwa na waandishi wa chapisho hilo, mazungumzo kati ya marais wa Ukraine na Marekani yanaonyesha hamu inayoongezeka ya washirika wa Kiev kuwapatia wanajeshi wa Ukraine silaha za masafa marefu zenye uwezo wa kupeleka vita huko Moscow. Endelea kutufuatilia mtazamaji, tutakujuza mengi yanayojiri ulimwenguni, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.